Jina ni John Makuba. Mimi nasimamia kitengo cha mawasiliano na utafiti katika ofisi ya Senator Wafula Wakoli, na siku ya leo tuko katika shule ya upili ya Bungoma High School hapa mjini Bungoma, na lengo kuu imekuwa tu kuja kuweza kukuza vipaji kupitia WAKS Talanta Expo. Sherehe zenyewe zilianza tarehe 29, Zone A ikiwa kule Kimilili ambapo tuliweza kuhost Kimilili, Sirisia na Mount Elgon. And then hapo jana siku ya tarehe 30 tumekuwa kule Webuye Reliance High School ambapo imekuwa ni Zone B. Tumekuwa na Tongaren, Webuye East na Webuye West, na siku ya leo tuko hapa Bungoma High School, tuko na Zone C ambapo ni Kanduyi constituency, Bumula na Kabuchai. Vijana wameweza kujitokeza kuanzia siku ya kwanza tarehe 29. Tulikuwa kule Kimilili, tulikuwa na registration za 65 participants. Out of the 65 participants tunapata 9, 10 participants who are coming to the county level. And then pale Webuye jana tumekuwa na 85 participants ambao waliweza kucompete. Out of them again 10 are coming to the county level. Alafu hapa pia siku ya leo tunakuja kuchukua vijana 10, vijana wavulana na wasichana ambao wataparticipate katika county event. The county event finals tumezileta hapa Bungoma High School kutokana na masuala mengi, mambo ya usalama na pia jinsi kuna vitu mingi tumeweza kuangalia zile amenities ambazo ziko kwa shule, kwa sababu mahali ambapo vijana wako lazima tuweze kuwa confine katika area moja, wakuwe salama, wawe na maji ya kutosha na vyoo. Na tunaona katika shule ya Bungoma High School tarehe 3 ndio tutakuwa na mega event hapa katika sub county levels in each category, zile category tatu ya singing, stroke rap, dance na comedy stroke spoken word, mshindi anapata shilingi 15,000 kule katika sub county levels, and then number 2 anapata 10,000, number 3 anapata 5,000, na most promising talent which is 9 years to 12 years anapata 5,000. Kwa hivyo every sub county, kwa kila zone tunapatiana 95,000 Kenya shillings kwa washindi. Hapa Webuye tulipatiana 95,000, jana kule Kimilili hivi majuzi tulipatiana 95,000 na hata leo tunaenda kupatiana 95,000 kwa washindi. Katika county level fedha zitaenda juu, tutaweza kueleza jioni tukimaliza event mshindi atapata pesa ngapi, lakini madhumuni yote tisa, kwa sababu kama ofisi na kupitia kwa mikono ya senator ilikuwa niweze kuleta vijana pamoja. Tunajua kwamba saa hii kuna gonjwa kubwa sana ambayo inaitwa msongo wa mawazo, mental health issues. That is what you are trying to fight when you bring these issues, these youths pamoja. Mnasikia mavijana wadogo wameweza kujinyonga kwa sababu wanapitia stress. It's a generation that parents hawaja understand vizuri, the Gen Z generation. So we want to keep them busy. Mambo ya drug and substance abuse, unaona venye wamekaa hapa hivi saa hii wanajienjoy. Mambo ya crime haitakuwa. Wakikuja hivyo wanakutana na mabeste zao because they have been at school, wengi wao wamekuwa wanakaa in groups na wakirudi nyumbani wanakuwa confined in one area, which is not good. Now lastly, talent base. That's why we've partnered with so many artists. Tuko na Chofri, Mayu Anabwire, I am Chose, Khalai, Nekesa, Wandiaka, the spoken word Bungoma County influencers wote tumepartner nao na wako hapa siku ya leo. They give encouragement and mentorship kwa hawa vijana. Kwa hivyo si pale nyumbani tunawaambia tu tuonane Bungoma High School tarehe 3, itakuwa ni moto sana. Senator mwenyewe ata grace the event pamoja na wabunge na viongozi wengine na mgeni wa heshima ambaye tutawaambia ni nani, lakini mkuje tu support hizi talents na wazazi tushikilie. Tumeona watoto hata wa 6 years wakiweza kuperform hapa. CBC, the new curriculum, ina encourage such talents kwa sababu siku hizi football inalipa, spoken word inalipa, kuimba inalipa. Tusitegemee tu kwamba tu watoto wetu wataweza kusoma, kila mtoto akuwe daktari, kila mtoto akuwe mwalimu, kila mtoto akuwe askari, kila mtoto akuwe profesa. Na nani ataweza kuwahubiria katika televisheni kama wasanii? Mziki mtasikia kina nani kama hatuwezi kukuza hizi vipaji kutoka hapa chini? Kwa hivyo sisi tunawapenda sana na tunashukuru sana. Kwa niaba ya Senator Wakoli tunasema tusimame na vijana.
Leo tuko hapa Bungoma High School. Hii ni Zone C ya hii Talanta Expo ambayo iko sponsored na Senator wa Bungoma Bwana Wafula Wakoli. Tumekuwa katika zones tatu. Tulianza na Kimilili on 29 siku ya Jumatatu. Jana tulikuwa Webuye, leo ni siku ya tatu tuko hapa Bungoma.
And I want to assure people that Bungoma has talent. Watoto wamejitokeza, the youth wamejitokeza na wanafanya mambo hapo kwa stage. Hawa ni watoto ambao walikuwa wamekuwa neglected kwa muda mrefu sana. Wanasiasa wetu hawajakuwa wakifikiria mambo ya talanta, lakini ningependa kushukuru seneta wetu kwa sababu ye mwenyewe ni msanii na ameona kwamba aweze kufaidi wasanii.
Hakuna kazi.
Watoto wametupatia vipaji pale. Kuna watoto wako na spoken word moto moto, watoto wako na comedy wanatuchekesha mpaka mbavu zinavunjika. Kuna watoto wana dance groups, kuna wale wenye wako na solo dance, kuna wale wenye wako na duo dance, wanacheza pale wakisakata mitindo mbalimbali. Alafu kuna wale ambao ni wanamuziki ambao senator amesema kwamba wale ambao wataibuka washindi atawafadhili waweze kufanya recording ya nyimbo zao. Na kweli kuna talanta. Bungoma's got talent. That one I want to assure the public. There's a lot of talent that we can tap and nurture these young ones to grow. Big up to our Senator Wafula Wakoli.
Kwa majina naitwa Eugene Kitui from Kanduyi Sub County. Nimekuja hapa Bungoma High kuonyesha talanta yangu ya uimbaji na nafurahi sana nimepatiwa chance ya kuingia kwa stage. Nimeperform na nashukuru kwa Senator Wafula Wakoli kwa kutupea hii chance. Sisi kama the upcoming artists tunamshukuru sana.
Kwa majina ni Jaiban Kupra. Event imekuwa poa, nimerap na niko na uhakika sana nitashinda. Huyu tunataka kumshukuru Wakoli, Bwana Wakoli kutuletea hii event. Muda mrefu sana kama haija happen, but kumshukuru tu, tunasema aendelee na moyo huo huo. Asante.
Kwa majina ni Breadwinner ama comedian. Nimetoka kupiga comedy yangu hapa hivi. Nashukuru sana bwana senator tuletee hii opportunity kujionyesha kwa umati ya Bungoma kwamba pia sisi tunaweza hizi kitu, na pia kutupea hii platform ya kuweza kukutana na wenzetu wakubwa wakubwa. Maybe hapa hivi tunaweza pata kwa opportunity ya kufanya kazi na mtu mkubwa mkubwa. So nini zangu zote naambia bwana senator, asante sana kwa kazi mzuri.
Kwa majina ni Joshua Juma, natoka Bumula County, Bumula Sub County. Tunashukuru sana kwa kutuletea hii Wax Tikitaka hapo hivi. Imetusaidia sana. Tumedance hapa ndani, tumejinice. Na tunaomba tena mtuletee tena opportunity kaa hizo. Sisi kama vijana mazee, labda tuna kitu ya kufanya lakini tuko na talanta mzee. So hiyo talanta itatusaidia huku mbeleni. Tunaweza fanya kitu best.
Simu.
Kwa majina ni Princess Mark. Nashukuru Bwana Wakoli ametusaidia hadi